Hali ya uzima ndugu zangu wa Tanzania, ninawasalimu katika jina la Bwana. Kwa jina naitwa Mtumishi Rihana na ninamshukuru Mungu kwa kibali ambacho nimepata siku ya leo machoni pake kuja kuongea na ndugu zangu wa Tanzania. Ninasema asante sana Mungu kwa taarifa ambayo amefikisha kwangu ili nije nishare na nyie tuchukue tahadhari. Ndugu zangu wa Tanzania, Mungu anapofikisha taarifa kwa nabii, kwa mitume au watumishi au mtu yoyote mwenye hofu ya Mungu, anakuwa na maana kwamba anatupenda na anataka tuchukue tahadhari. Kama angekuwa hatupendi, basi angenyamaza kimya ili hilo janga litukute. Lakini Mungu wetu anatupenda na ndio maana anaachilia hii taarifa. Nina taarifa ambayo nimepokea, natakiwa kuachilia kwa ndugu zangu wa Tanzania, na naomba kila mmoja atakaposikia taarifa kama hii amtaarifu na mwenzie ili Watanzania wote tuchukue tahadhari kwa kile Mungu ambacho ametusemesha. Nitaomba kwa ajili ya kuachilia hii taarifa. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru watoto wako kwa niaba ya Tanzania nzima. Tunasema asante Bwana kwa kuwa umetujua na umetuona mfalme amani. Na tunajua umeachilia hii taarifa ni kwa sababu unatupenda. Nasi tunashukuru Bwana, tunasema asante kwa unyenyekevu mkuu. Nitakwenda kuachilia hii taarifa Baba, ninaomba uende ukaseme na watoto wako, kwa sababu wewe pekee ndiye umekusudia kwenye nchi ya Tanzania kuikomboa mfalme amani. Ninaomba Bwana kaseme na watoto wako bila kujali udini wala ukabila. Kila mtu akapokea kwa namna ya tofauti, tukapate kutambua hata kama saizi umeweka rais mpya, rais mteule, lakini anategemea ushirikiano wa Watanzania ili kufikia yale malengo ambayo anahitaji kufanya katika nchi ya Tanzania. Ninakushukuru Mungu mwenye nguvu, ninasema asante Bwana, pindi nitakapoachilia hii taarifa, Roho wako Mtakatifu aende akaseme na watoto wako bila kujali rika, bila kujali umri. Mfalme amani, kaseme nao wazee, vijana, watoto, kaseme nao mfalme amani, ili wote tukachukue tahadhari. Ninajua Bwana unatupenda, nasi tunashukuru na tunanyenyekea kwa unyenyekevu. Tunaahidi kwamba tutatii, na kawape utiisho watoto wako wakapate kunyenyekea kile ambacho umekusudia Bwana. Ninasema asante, anza nami na maliza nami kwa kila hatua. Nisinene yale yanipendezayo, bali ninene ile taarifa ambayo umeachilia ndani yangu kwa ajili ya taifa la Tanzania. Na kushukuru Mungu nikiomba yote ni katika jina la Yesu. Amen. Namshukuru sana Mungu. Ndugu zangu wa Tanzania, ilikuwa ni tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka 2021. Nikiwa kwenye maombi, Mungu alinionyesha wanawake na watoto wakiwa wanalia sana, wanaomba msaada kwamba tusaidie, tusaidie. Nikamuuliza Mungu, ni katika taifa gani? Akanionyesha kwamba ni katika taifa lako la Tanzania. Machozi yalianza kunitoka, nilikuwa sijui nini kinakachokwenda kutokea. Lakini mnamo tarehe 17 asubuhi na mapema nikapata taarifa kutoka kwa mwenzangu, kwa sababu alikuwa wa kwanza kuingia online, kwamba rais wako amefariki dunia. Kwa kweli sikuamini, nikahisi kwamba itakuwa tu ni masuala ya mitandaoni. Lakini muda huo huo na mapema nikachukua simu haraka kuthibitisha na ni kweli. Nikakutana na hilo. Kwa kweli nilipitia majonzi makubwa na maumivu makubwa, lakini katika yote tumshukuru Mungu kwa sababu Mungu ndiye anayejua. Mungu ndiye anayetambua kwamba nini kinakwenda kutokea, na yote katika yote mapenzi yake yatimizwe. Lakini mnamo tarehe nikawa bado naifikiria kwamba kwa nini amesema, kwa nini wanawake na watoto wanalia wanaomba msaada katika nchi ya Tanzania, na walikuwa wakilia katika giza nene wakiomba msaada kwamba tusaidie, wakiwa hawajavaa nguo, wanawake na watoto wanalia wanaomba msaada kwenye giza nene wakiwa hawajavaa nguo. Kwa hiyo nikawa bado naendelea kutafakari huku nikiwa na maumivu ya kumpoteza rais wetu mpendwa Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Mnamo tarehe 20 nikiwa kwenye maombi bado nikiwa nawaza kwamba Mungu anakusudi nifanye nini au anakusudi gani katika nchi ya Tanzania. Mungu akanionyesha mwanga mkubwa, lakini mbele ya ule mwanga kuna giza kubwa, na kwenye hilo giza zinasikika sauti za wazee, watoto, kina baba, watu wote wa kila rika wakilia wakiomba msaada kwamba tusaidie, lakini ni katika giza nene. Nikamuuliza Mungu, hiki ni nini? Lakini katika lile lile giza nene, ghafla nikaona Biblia ambayo ilijifunua kwenye mstari ambao ulionekana ni mkubwa, kwa hiyo niliweza kuusoma katika ulimwengu wa roho.
Nayo ilikuwa ni Mambo ya Nyakati wa Pili 7 mstari wa 14. Anasema kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakajinyenyekeza na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao. Nikamuuliza, Baba, nifanye nini? Akanambia, huu ujumbe fikisha katika nchi ya Tanzania. Waambie wananchi wageuke. Iambie Tanzania inigeukie. Kuna mwanga ambao utatokea, kuna nuru ambayo itatokea, ambayo hiyo adui ataitumia kwa kupotosha fikra za watu, kwa kuwasaulisha lile jambo lililotokea, na watu wataacha kuomba. Lakini baada hapo kuna giza nene litatokea na vilio vitatokea katika nchi ya Tanzania, bila kujali watoto, vijana na wazee. Wapendwa, Mungu anatupenda, anatukumbusha tugeuke. Wakati huo mwanga umewaka, tukumbuke katika hizi nyumba za ibada tuko na maadui, na hao maadui ndio wanaopeleka taarifa kuzimu kwamba saizi waumini wanaomba na saizi wamekaa kimya. Kwa hiyo tunaweza kuruhusu silaha na kushambulia. Halijatokea jambo lolote mwilini kabla hayajaanza rohoni. Wapendwa, Mungu anatukumbusha na ametuambia katika Yoshua 1 mstari wa 3, popote tutakapokanyaga ametupa sisi kama alivyomwambia Musa. Je, tujiulize wapendwa, katika nchi yetu ya Tanzania, katika ulimwengu wa roho, amemiliki nani? Mlango kakamata nani? Ikiwa kama mlango wa nchi ya Tanzania katika ulimwengu wa roho umekamatwa na adui, ana uwezo wa kushambulia vile anavyotaka na kuingiza silaha. Lakini ikiwa nchi ya Tanzania katika ulimwengu wa roho tutamkaribisha Mungu ndo awe kiongozi wa yale malango, awe mlinzi wa yale malango, amani, furaha, upendo, vicheko vitasikika katika nchi ya Tanzania. Watu wanapata ujasiri wa kwenda baa kunywa pombe ni kwa sababu nchi ya Tanzania ina amani. Watu wanapata uhuru wa kufanya chochote ambacho wanajisikia na kurudi muda ambao wanataka ni kwa sababu Tanzania ina amani. Wapendwa, tulinde amani. Tena ametuambia katika Kumbukumbu la Torati 11 mstari wa 24 na 25, popote ambapo tumekanyaga ametupa sisi. Tena hakutakuwa na mtu yoyote wa kusimama mbele yetu. Tusiruhusu adui aje aishambulie nchi ya Tanzania. Tukumbuke rais mteule amechaguliwa, lakini anategemea ushirikiano wa Watanzania ili kudumisha amani na kufikia malengo katika kuijenga nchi yetu, katika kuijenga Tanzania. Watanzania tunaomba tuamke. Mungu amelifikisha ili, amelitoa ili, ametoa huu unabii ni kwa sababu tu anaipenda Tanzania. Ninaomba kila mmoja atakayesikia hii video, ninaomba Bwana tuchukue hatua. Kumekuwa kuna ile taratibu kwamba wako waombaji maalumu, wako ambao wako tayari, watu special kwa ajili ya kufunga. Hapana jamani, tukiwa tuna pumzi ya Mungu, kila mtu anapaswa kufunga kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya kuilinda hii amani. Kila mmoja anapaswa kuwa muombaji bila kujali dini wala kabila, aombe kwa nafasi yake. Tuna familia, tuna baba zetu, tuna watoto, tuna wadogo zetu. Tuilinde amani ya Tanzania jamani. Ni Mungu ameonyesha ili amefunua nini kitakalokuwa, kwamba baada ya mwanga adui amepanga kitu gani kinatokea mbele. Lakini Mungu anatupa tahadhari kwamba tumuite, tusijisahau, tuombe muda wote. Tena Wakristo wenzangu, ili tunalielewa kwamba tumeambiwa tuombe bila kukoma, tukeshe, tusilale. Na pia amesema katika Yohana 10 mstari wa 10, mwivi aje kuiba, kuvunja na kuharibu. Tuwe na uhakika kama mwivi amekuja kuiba, hawezi kunyamaza, atakuja kuvunja na kuharibu. Tutunze amani ya Tanzania. Tuombe kwa ajili ya taifa letu. Mungu amelifikisha hili na kwa msisitizo kasema, sema na Watanzania ni nini kinachokwenda kutokea baada ya mwanga. Kuna mipango ya mwovu yule adui inapangwa katika ulimwengu wa roho. Tusilale Wakristo wenzangu, mnajua mambo ya rohoni.
Atakayenisikia yoyote, nabii au mchungaji, si geni hili swala. Na ninajua Mungu hajanitumia mimi tu, ninajua atawafunulia watumishi wengine wengi zaidi na zaidi na manabii wengi zaidi na zaidi. Kikubwa tuendelee kutulia magotini na kumwomba Mungu aendelee kuiwekea amani Tanzania. Ninaomba jamani, kila mtu yoyote ambaye atapata ujumbe au utume kwa watu wengine, na kama hataweza labda atakupo hana salio, basi atume hata kwa namna ya voice kwenye magrupu, ili tujue nini tunakwenda kufanya. Baada ya mwanga kuna giza, lakini hilo giza vitasikika vilio vya kila namna. Lakini kuna Biblia, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuacha njia zao mbaya, nitasikia toka mbinguni, nitawasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao. Tusilale Watanzania, tulinde amani. Tulinde amani tuliokuwa nayo. Ni nchi nyingi zinatafuta amani lakini hawapati. Sisi tumepata neema ya Mungu, tuna amani. Tuikumbatie, tumuombe Mungu. Tusikumbuke ni vyema kuandaa silaha kabla ya vita kuliko kuanza kuseti silaha wakati tayari adui ameshaingia. Tutaumia. Tulinde amani ya Tanzania wapendwa. Ninawashukuru sana na Mungu awabariki wale wote ambao mmefuatilia hii video, wote ambao mmefuatilia hii video. Tuache ile dharau, kwa sababu watu wakipokea ujumbe dharau, kebei kwamba hawa sio dini yangu. Hatuko kwenye dini, tuko kwenye kutetea taifa. Haijalishi mtu yoyote, lika lolote. Tusimame kwa ajili ya nchi ya Tanzania jamani, na Mungu atubariki. Share hii video kwa mtu yoyote yule, kwa Mtanzania yoyote, tusimame kwa ajili ya maombi. Lakini kama utaona huna, naomba jamani, kwenye magrupu hata voice zitumwe, na Mungu awabariki sana. Tulinde, tushikamane, tuwe wamoja, tulinde amani ya Tanzania, kuhakikisha tunaendelea kuwa salama, kuhakikisha uwepo wa Mungu unaendelea kutawala katika nchi yetu ya Tanzania, na kila jambo ambalo lilipangwa na rais wetu liende likatimie kwa rais wetu mteule wa sasa. Tusimame naye katika maombi, na Mungu awabariki.